Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa second preliminary round wa kombe la klabu bingwa barani Afrika ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania na nchi ya Ethiopia ni mtanange ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya CBE SA kutokea katika nchi ya Ethiopia, ambapo mchezo huu kwa mujibu wa ratiba unatarajiwa kuchezwa siku ya Jumamosi ya tarehe 14 ya mwezi wa 9 mwaka 2024, na mchezo huu utachezwa majira ya saa 9 alasiri kwa saa za pale Ethiopia, lakini ni saa 9 alasiri kwa saa za nchi ya Tanzania, ambapo kuelekea katika mchezo huu wote tunafahamu safari ya klabu ya soka ya Yanga kwenda hatua hii ya second preliminary round, wao waliwatoa Vitalo ya Burundi, huku klabu ya soka CBE SA waliweza kuitoa Soka Club Villa ya pale nchini Uganda. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine ni mechi ambayo watu wengi wanaisubiria kwa hamu. Sasa maandalizi kwa upande wa mchezo huu kwa kikosi cha Yanga Sports Club yanakwenda vizuri. Fahamu kikosi cha timu ya soka Yanga Sports Club siku ya leo mapema alfajiri ya saa 9 waliweza kuondoka nchini Tanzania moja kwa moja kwa ndege inayoelekea pale Ethiopia, na hatimaye majira ya saa 3 kamili asubuhi kikosi cha Yanga Sports Club kimeweza kuwasili salama katika nchi ya Ethiopia, ambapo ukiangalia tayari Yanga Sports Club walikuwa wameshawatuma waratibu ambao tayari walikuwa wamesharatibu kila kitu ili Yanga Sports Club itakapowasili katika nchi ya Ethiopia basi iweze kupokelewa vizuri na kuweza kufikia hoteli nzuri sambamba na kiwanja kizuri cha kufanyia mazoezi siku ya leo. Lakini taarifa ambayo tumeweza kuinasa kutoka katika nchi ya Ethiopia, msafara wa wachezaji wa Yanga ambao wameweza kuondoka ukitokea nchini Tanzania walitakiwa kupokelewa na klabu ya soka CBE SA ambao ndio wenyeji ambao wangetakiwa kuwapokea Yanga Sports Club sambamba na kuwapelekea basi, lakini klabu hiyo haijaweza kutokea airport wala hawajaweza kupeleka basi kwa ajili ya kuipokea klabu ya soka Yanga. Lakini ndio hivyo, Yanga kwa sababu tayari walishakuwa wameshtukia mbinu za CBE SA, basi kwa upande mwingine ndio maana waliweza kuwatuma waratibu wao na kikosi kikaweza kupokelewa vizuri sambamba na Watanzania waliopo katika nchi ya Ethiopia. Tunakumbusha tu kikosi cha Yanga Sports Club ambacho kimeweza kuondoka nchini Tanzania ni full mkoko, yani wameondoka na wachezaji wao wote wale ambao wako fiti, kwa sababu ukiangalia kikosi ambacho Yanga wameweza kuondoka nacho ni Captain Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye naye pia ametokea katika nchi ya Ivory Coast mara baada ya kushiriki mechi akiwa na timu ya taifa ya Tanzania. Ukiachana na timu captain Bakari Nondo Mwamnyeto, basi Young Africans wameweza kuondoka na Dickson Job sambamba na mchezaji anaofahamika kwa jina la Khalid Aucho, Shekan Khamis, Kibwana Shomari, Abutwalibu Msheri, Dennis Nkane, Shadrack Kiboka, Abubakar Komen, Kennedy Musonda, Salumu Abubakar Shuabo, Djigui Diarra, Clement Mzize, Duke Abuya, Yao Otoula Kwas, Pacome Zouzoua, Jonas Idadi Mkude, Azizi Andambwile, Mudathir Yahya Abbas, Ibrahim Bacca, Max Nzengeli Mpia, Prince Mfumelo Dube, Clatous Chama, Stephane Aziz Ki, Kennedy Musonda na bila kumsahau nyota Jean Othos Baleke ni miongoni mwa wachezaji ambao wameonekana katika msafara ambao Yanga wameweza kwenda nao pale nchini Ethiopia. Kwa upande wa wachezaji ambao wameweza kuachwa ni Faridi Musa Maliki ambaye naye pia anauguza majeraha ambayo aliweza kuyapata, lakini habari njema ni kwamba kwa upande mwingine kutakuwepo na mchezaji anaofahamika kwa jina la Shadrack Kiboka ambaye alikuwa na majeraha ameweza kupona, sambamba na mchezaji Yao Toula Kwasa ambaye naye pia alikuwa na majeraha ameweza kupona. Bila kusahau habari njema ni kwamba Jean Othos Baleke ameweza kuonekana katika msafara wa Yanga Sports Club. Nyota mwingine ambaye Yanga watamkosa ni mchezaji Nixon Clement Kibabage ambaye ameweza kumpoteza baba yake hapo siku ya jana, na klabu ya soka Yanga waliweza kutoa taarifa. Kwa hivyo Nixon Clement Kibabage amebakia katika ardhi ya Tanzania akiendelea kuhudhuru katika msiba ambao ameweza kuupata wa baba yake. Kwa hiyo kama Top 5 Media tunaomba Mwenyezi Mungu aweze kumrehemu marehemu na tunamwomba aweze kuitia familia ya Nixon Clement Kibabage nguvu, kwa sababu kipindi hichi wanapitia kipindi kigumu sana kumpoteza mpendwa wao. Kwa hivyo Yanga Sports Club wameweza kuwasili katika ardhi ya Ethiopia tayari Kwa ajili ya kwenda kukabiliana na kikosi cha timu ya soka CBE SA siku ya Jumamosi, mechi ambayo kwa upande mwingine wadau wengi wa soka wanaisubiria kwa hamu kuona ubora wa Yanga sambamba na CBE SA, kwa sababu ndio mara yao ya kwanza kushiriki CBE SA, huku Yanga wao wakiwa na uzoefu msimu uliopita walifika mpaka hatua ya robo fainali.